Almusbil man huwa? Almusbil ni sifa inayokwenda kwa waume peke yao, sio wanawake. Ni sifa ambayo inawahusu wanaume peke yao na ni sifa ya mavazi ya wanaume. Almusbil min arrijal ni yule ambaye nguo yake imeteremka duna alka'baini, asfala min alka'bain, imevuka macho ya miguu yake mawili. Nguo inaposhuka chini ya macho ya miguu, hiyo inaitwa isbal. Musbil ambaye anateremsha nguo yake ikavuka kule chini, ikawa inaburuta au imegusa chini, imefika paka kwenye miguu au katika nyayo za miguu yake, hadha huwa almusbil kama bayana nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu sunna التي جاءت الثابته عن النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون ثوب المسلم فوق الكعبين, iwe nguo ya muislamu iko juu ya ka'bain. Wa kullama irtafa fahuwa afdal ma duna الركبتين au nisfa as-saqain, na kila kipanda juu ni aula zaidi, kama akhbara nabii sallallahu alayhi wasallam. Wal isbal la yahtassu bi thawbin duna thawb kama qala al-ulama. Isbal haihusu nguo maalum, kwa sababu ukisoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, baadhi ya hadith kama ile aliyopokea Imam Ahmad fi al-Musnad wal Imam Abu Daud fi sunanihi min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, unakuta kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja isbal ya izar. Sasa baadhi ya watu wakadhani kwamba isbal pengine ni ya izar ambayo ni kikoi peke yake. Izar ni nguo inayovaliwa chini, juu yake ni rida. Imam at-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi, maneno haya ameyanukulu Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, akielezea kutoka kwa Imam at-Tabari ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam sababu ya kutaja izar katika hadithi za isbal, kwa sababu hizi ndio zilikuwa nguo zao za kawaida ukizivaa kwa wingi. Hakadha kana yalbasuna fi ahdi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo haimaanishi kuwa isbal la yansarifu ila ghairihi min athiyab, la, al-isbal ayuha al-ikhwa yadkhulu fi kulli anwa'i thiyab allati yalbasuha al-muslim, kila aina ya nguo muislamu anaoivaa. Kanzu inayo isbal, sarawil suruale ina isbal, pantalon ina isbal. Katika lugha ya sheria kuna tofauti baina ya sirwal na baina ya pantalon. Sirwal ni ile suruali ambayo inavaliwa pana kama ile inayovaliwa chini ya kanzu, na pantalon kwa wanazuoni katika lugha zao ni ile suruali inayovaliwa kawaida na wanaume, ile ambayo wanaotoka nayo kwenda nayo makazini wa halum majarra, kama zile jeans na nyinginezo. Hadha pantalon. Sasa hizi nguo zote ayuha alikhwa, la yanbaghi lilmuslim an yusbil hadhihi thiyab. Na si masala ya kufuata sunna peke yake, ni masala ya kwamba muislamu anayefanya hivyo kabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam يوم القيامه هذا الانسان كيف يحشر؟ يحشر وحاله لا يكلمه الله، وحاله لا ينظر الله إليه يوم القيامه، وحاله لا يزكيه وله عذاب أليم. Kwa hivyo ya ikhwan, ni masala mazito, si masala ya kufuata sunna na kutofuata sunna, ni masala ya wewe kuangalia ma huwa al-iqab alladhi akhbarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Na hii iqab ayuha al-ikhwa, baadhi ya waislamu, na haya ni maneno ya baadhi ya wanazuoni kama ilivyo katika madhahib al-arba'a, fi madhhab al-imam Abi Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal fi riwaya ya kwamba isbal wanavyodhani baadhi au wengi katika watu inakwenda wakati ambapo Muislamu akiwa amevaa nguo ile ikiwa ndefu khuyala kwa ajili ya kibri peke yake. Sasa ikiwa huna kibri, maana yake ni kwamba waweza nguo yako ikawa imeburuta chini ikafika paka kwenye miguu. Wa hadha alkalam laysa bisahih, maneno haya hayajakuwa ni sahih. Limadha ayuha alikhwa? Turudi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukizisoma hadithi za bwana Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi, unakuta ya kwamba hadithi zake ameziweka wazi bayana, akabainisha wazi wazi ya kwamba isbal iko daraja mbili. Kuna daraja mbili za isbal kwa mujibu wa hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam. Daraja ya kwanza ya isbal ni isbal ya yule Muislamu anayefanya isbal bila ya khuyala, bila ya kibri. Huyu iqabu yake, waid ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayostahiq illa intab, intaba afa Allahu ala man tab.
Iqab alladhi yastahiqu amama Allah tabaraka wa taala huwa an-nar. أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه النسائي وغيره من حديث أبي هريرة: ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار. Sasa isbali ikiteremka chini kama hakuna khuyala, hadha fi an-nar. Ile alqadru zaid, ile sehemu iliyozidi chini ya macho miwili ya miguu, ile ndio inayoadhibiwa يوم القيامة. Ma asfala min al-ka'bayn, ile sehemu inayozidi pale chini, hadha fi an-nar. Imemalizika hiyo daraja ya kwanza. الدرجه الثانيه، المرتبه الثانيه، وهي اشد من ذلك، اسوأ من ذلك، ni ile sasa martaba ya isbal ma'a al-khuyala. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fi alhadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari min hadithi Abi Huraira wa ghayruhu wa hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, man jarra thawbahu khuyalaa, yule ambaye ataburuta nguo yake kwa kibri, kwa kujionesha, kwa kutakabari mbele ya watu na majivuno, la yanzuru Allahu ilayhi au lam yanzur Allahu ilayhi, Allah subhanahu wa ta'ala hatakwenda kumtizama siku ya kiyama. Kwa hivyo ukuba ni mbili ayu alikhwa. Kuna ukuba ya daraja ya chini fi nar, ukuba ambayo isbal ikichanganyika pamoja na khuyala, hiyo sasa inafika katika daraja ya kuwa Muislamu amechanganya pamoja na adhab ya an-nar pamoja na anna Allah subhanahu la yanzuru ilayhi wala yukallimu wala yuzakkihi. Na maneno haya ameyabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii tafsil ambayo tumeieleza yote imekuja katika hadithi moja ya Mtume alayhi salatu wasalam, ambayo ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri inda Abi Daud wa Ahmad bi isnad sahih. Qala Nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fahuwa fi an-nar. Sehemu yoyote ambayo itakuwa imeteremka chini ya macho ya miguu mawili, hiyo ni sehemu ambayo inaadhibiwa siku ya kiyama. Wa man jarra izarahu bataran lam yanzur Allahu ilayhi, na yule ambaye ataburuta nguo yake bataran khuyalaa, kwa kibri, lam yanzur Allahu ilayhi. Sasa hapa maneno yashakuwa bayana, yashakuwa wazi, hakuna haja tena ya kutafuta tafasil ambazo hazina msingi, zile ambazo baadhi ya watu wanazungumza. Wanasema la yuhmalu al-mutlaq ala al-muqayyad, au wanasema hadhi sifa tansarifu ila ghairi ma warada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na maneno mengine kama haya. Hizi kaida za kiusuli hapa hazifanyi kazi kwa sababu kuna nas, na tunajua katika elimu ya sheria na katika elimu ya usul la ijtihada ma'a an-nas, hamna ijtihad wakati kuna nas ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ijtihadi haifanyi tena kazi.